Akiwa katika mkutano wa Chama cha Mapinduzi CCM ambao ni mkutano mkuu maalum kata ya Kibonde Maji wilaya ya Temeke jijini Dar es Salaam, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila amezungumzia juu ya uwepo ama mkakati wa kuagizwa kwa mabasi maalum ya njia Mbagala, ambapo itafahamika na kukumbukwa kwamba njia Mbagala imetengenezwa katika mtindo wa njia mabasi yaendayo haraka maarufu kama mwendo kasi. Pengine wengi wanaweza kawa na maswali, je, mabasi haya maalum yatatumika kwa njia je, mabasi haya maalum yatatumika katika njia ipi? RC Chalamila ameeleza mengi zaidi. Mimi naitwa Ndaba, endelea kutupata na kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com, lakini kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amefanya mambo mengi sana ambayo sidhani kama anahitaji kuyarudia. Leo hii mkiangalia mabarabara mwendo kasi yanayojengwa, mkiangalia miundombinu mingineyo ni mingi ya shule, Mheshimiwa Rais ameijenga Dar es Salaam. Na leo mnaona barabara hizo hazijaanza kutumika, watu wanajiuliza kwa nini hazijaanza kutumika? Mheshimiwa Rais ameagiza mabasi maalum kwa njia hizi. Tulifungua njia hii wakati wa Sabasaba. Njia hii peke yake kwa siku moja tulikuwa tunapata zaidi ya milioni 60 kwenye nauli zilizokuwa mnalipa kutoka hapa kwenda huko Sabasaba mlikuwa mnakwenda. Kwa mantiki hiyo, moja ya ruti kubwa Dar es Salaam ni ruti hii inayokuja Mbagala. Ina watu wengi na mabasi yake yanahitajika mengi. Awamu hii ya pili tu ya mabasi ya njia za kwenda za mabasi haya ya hizi njia za mabasi yaendayo kwa kasi inahitaji mabasi 775. Nikiongea namna hii watu wanadhani utani. Mabasi mnayoyaona leo yanayolalamikiwa kwamba hayatoshi yaliingizwa si chini ya mabasi 210. Lakini 210 leo mnayoyaona yale ni kama peanut. Kwa nini? Kwa sababu watu wameongezeka na watumiaji wa mabasi hayo wameongezeka kwa kasi. Ukiangalia hii njia inayotoka Magomeni, njia inayokwenda Moroko, njia inayokwenda mpaka Feri mpaka Kimara, ile ni awamu ya kwanza ya ujenzi wa barabara ambayo tuliingiza mabasi zaidi ya 210. Lakini awamu ya pili ndio hii barabara yenu mnayoiona hapa ambayo ina kilomita karibu 20.3. Awamu ya tatu ni hii inayokwenda Gongo la Mboto ambayo ina kilomita 23.3. Barabara zote hizi zinahitaji mabasi zaidi pengine hata ya 1000. Na basi moja ambalo Mheshimiwa Rais analiagiza si chini ya milioni 500. Sasa chukua milioni 500 zidisha mara mabasi tu 775, jiulize itakuwa ni shilingi ngapi? Hilo ni mabasi tu.